Shikamoo kwa wadogo na marahaba kwa wakubwa. Wadukuzi, weledi na wakereketo kwenye ulingo na mchakato wa tafiti, falsafa na hatima ya Kiswahili. Mpo? Nimepata simu fifi ama missed call nyingi na jumbe nikiarifiwa niwape uondo kidogo kuhusu uhalisia na ramana bayana kuhusu historia ya maisha yangu, na hii hapa, usondoke. Naam, matukio yalipotangazwa rasmi, mimi nilikuwa mojawapo wa magwiji waliokuwa wamefua dafu na kupata turuhani wilaya nzima. Wavyele wangu walikuwa na furaha gaya mithili ya kipofu anayetamahaki anaona. Licha ya taabu tele, wazazi wangu walikuwa wanajaribu angaa kulihali hali halisi. Nakumbuka vizuri baba alivyokuwa hapo awali. Alikuwa kifiefie ajabu akidi. Alihesabu boriti kutoka jumba kimoja hadi kingine, angaa kutafuta kibarua ya vijungujiko, lakini wapi, watu wakawa na mkono wa korosho. Akapigwa fagio la chuma, akasononeka, tukaweweseka, tukasambaratika, kukawa na msururu wa vikwamo na nuksi kila kuchao. Idhibati ulidhihirika hata kwa mavazi pekee. Mimi nilikuwa nikiyavaa mavazi yaliyokuwa yamechanika kama chanda ya ndizi. Shati nililokuwa nikilivaa lilikuwa limekatika saba mgongoni na viraka katika suruali vilichungulia kama pazia kwenye dirisha ya nyumba. Na wasemao husema dau la mnyonge aliye joshi ama dua la kuku halimpati mwewe. Kiuit kasit kiyarobotwei